Hawajielewi ndio wanahusudu sana ushirikina. Sababu tukienda kwenye ushirikina tutaanza kuchambua vingi. Kuna makocha wengine hawabadilishi suruali. Suruali walioingia nayo kwenye timu, wakati wanaingia kwenye timu, suruali ndio hiyo hiyo, hajabadilisha.
Unamzungumzia nani ambaye habadilishi suruali?
Wanajijua. Mimi sitaki kuongea sana, ila nikiongea makocha gani ambao hawabadilishi suruali, suruali hiyo suruali, angalia walibadilisha suruali siku moja tu. Walisemwa sana, wakabadilisha suruali, kubadilisha tu wakachapwa goli. Kwa hiyo moja kwa moja ikawa kabisa imenyooka kwamba makocha wengi wanahusudu ushirikina.
Kwenye ligi ya Tanzania Bara, ligi ya NBC Premier League, kuna makocha takriban makocha 16. Miongoni mwa makocha hao 16 ni wangapi ambao hawabadilishi suruali? Mimi na yule anayetazama anayetuangalia pale bado hatujamfahamu huyo kocha ambaye yeye habadilishi suruali. Ni kocha gani?
Eh?
Ni kocha gani ambaye habadilishi suruali?
Kocha baba suruali kabadilisha juzi tutakia alipoingia kwenye timu. Na hiyo baada ya mashabiki kuanza kulalama sana. Umeona jamani, kocha abadilishi suruali. Mbona Nabi anabadilisha nguo? Nabi anabadilisha kila siku. Nabi anabadilisha.
Wewe unaniambia kocha gani ambaye habadilishi suruali sasa?
Yeye mwenyewe baada ya kuona bado amekuwa beki ndo akabadilisha juzi.
Na baada ya kubadilisha
Baada ya kubadilisha tu Simba akachapwa goli.
unamzungumzia nani? Mbona kama unanipa wakati mgumu sasa?
Ndugu mwandishi, mimi sikupi wakati mgumu.
Huyu ni shabiki wa Young African anasema kwamba kuna baadhi ya makocha ambao wao hawabadilishi suruali.
Na
Sijajua ni kocha wa aina gani. Bodi ya ligi ilitoa adhabu Stephane Aziz Ki kukosa michezo mitatu baada ya ile adhabu ya kuto kupeana mikono katika mchezo wa Fair Play, mchezo uliowakutanisha Simba dhidi ya Yanga. Kuna pengo lolote kumkosa Stephane Aziz Ki kukaa nje michezo mitatu mkirudi kwenye ligi kuu?
tukirudi kwenye ligi kuu, silioni pengo la Aziz Ki kwa sababu Yanga ina kikosi kipana sana. Na nafasi anayocheza Aziz Ki yupo hapa Faisal Salum, Fei Toto anafanya vizuri sana. Midfield ya mpira ile, sio ya kula ubwabwa ile.
Sio kula babu.
Ile midfield ya mpira. Kwa hiyo hakutokuwa na pengo kwa hii michezo mitatu ambayo atakosa Aziz Ki.
Kwa hiyo hakuna pengo.
Yanga yani ndio utaona yani Yanga itakuwa ya moto zaidi. Itakuwa ya moto kweli kweli, itakuwa ni bora yani asingekuwepo Fei, Aziz Ki angekuwepo. Lakini kama anakuwepo Faisal Salum, Aziz Ki ndo ana adhabu ya michezo mitatu. Yaani hapo ni mwendo wa kuchapa, kila anayekuja mbele anachapwa tu.
Jana majirani zako wametoa suluhu na nyie mkiwa kule Tunisia. Unaiona njia kabisa kwenda kuchukua ubingwa kwa mara nyingine tena?
Huyu na bado, huyu atazidi kupotea njia. Atazidi kutapatapa sana na bado. Kwa kutoa suluhu yeye tu jana, tukaanza kusema moja kwa moja tunachukua ubingwa. Sasa hivi tunaweka maneno, tunakwambia weka akiba, tunaweka akiba ya maneno. Lakini bado huyu ataenda kutapatapa. Kwanza hapa katikati hapa ana mechi na EF. Kule kule Mbalizi yuko kwenye mashamba mpunga.
Mbeya hiyo.
Mbeya hiyo. Sidhani kama anawezekana akatoka salama. Na hao mchezaji wao mkubwa Chama, na Chama yenyewe kakutana kama Aziz Ki na hao wote.
Adhabu.
Ehe, wana adhabu. Jana umeona timu yao ilivyopotea. Hadi mwalimu juzi inatolewa taarifa, mwalimu wao huyo mzee wa mijinzi mikubwa oversize anasikia adhabu ya Chama, analia, analalamika, analia, oh Chama mmeniharibia plani. Wewe unasema una kikosi kipana?
Unamkosea heshima bwana. Sema Pep Guardiola mnene.
Hapana, mimi namuita Pep mijinzi mipana.
Pep mijinzi?
Mipana.
Sio Guardiola tena.
Sio Guardiola, Pep mijinzi mipana. Ndio maana hapa mwenzangu akasema akibadilisha tu, alibadilisha lile jinzi mechi ya Azam, akavaa suruali ya kitambaa, kala chuma.
Wana kaniambia na jana baada ya kubadilisha jinsi akatoa suluhu.
Jana akavaa jinzi ya blue, katoa suluhu. Wakati anavaaga nyeusi.
Wakati anavaa nyeusi. Wana kaniambia jinsi yake ndio inakuwa ina usmart.
Yule hata akivaa modo anafungwa, yule anatakiwa avae kapu. Yaani jinzi lake kapu ndio anatakiwa avae, ndio kidogo inaonekana mganga wao ndio alivyowaambia.
Kuna maneno yalisemekana kwamba mtoto wa Tanga yule.
Mtoto wa Tanga yule. Mtoto wa Tanga yule. Ndio vitu vyao hivyo.
Kuna maneno yalisemekana kwamba endapo Yanga ikikosa kushinda mchezo wa jana, Nabi arudi tena Tanzania. Jana Nabi ameshinda. Mna imani tena na Nabi?
Nabi ni kocha mzuri, ila tu kwa kule katika kimataifa kunakuwa na pressure, wanapigwa sana pressure. Kwa sababu Yanga ni timu kubwa, ina wanachama wengi, ina mashabiki wengi, ina wapenzi wengi. Na kokote duniani timu kubwa ni timu ya ushindi tu. Inapotokea kocha chochote kile kinachotokea kwenye timu, kocha ndo anaangushia mzigo wote. Lakini ni kocha ambaye mzuri, unaona admitted zake hizo. Tunakwenda sasa karibuni za tuko kwenye 45, lakini naahidi tutakwenda mpaka 46 mpaka 50 admitted. Mpaka 50 tutaenda.
Yeye mfungu yenyewe.
Ushindi wao sare kama wenzetu hao ndugu zetu wanavyoshangilia. Si umeona hao sare ndio ushindi wao. Makolo sare hao ndio ushindi wao. Kwa hiyo siku wamepata sare siku zile wameshangilia kweli kweli. Wameshangilia mno. Kwa hiyo sisi hapa mpinzani anayekuja anapigwa, anayekuja tena anapigwa. Yaani tunakwenda mwendo hivyo mpaka tunakuja kukutana na yeye tena tunamchapa.
Neno moja kwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema kwamba Yanga ikifuzu katika hatua ya makundi, yeye anatoka kwenye kile cheo cha afisa habari na mawasiliano, kwa maana kwamba Yanga imepita katika hatua ya makundi. Unamwambia nini sasa? Nye jana tumewashuhudia kwamba mmefanikiwa kwenda mbele katika hatua ya makundi. Neno moja kwa afisa habari wa klabu ya Simba.
Huyo bwana neno lake ndio ile hatujamaliza. Hatujamaliza. Hatujamaliza wana Simba. Sasa Yanga hatujamaliza.
Hamjamaliza wapi? Hamjamaliza wapi?
Tumeingia Tumeingia hatua makundi.
hatua makundi.
Na tumeingia hatua makundi, si ndio? Hatujamaliza. Yaani sisi sasa tunaendelea na tunawavuka Simba. Simba wa pale walipofikia ndo pale pale. Yanga mwaka huu inataka ioneshe maajabu.
Mwaka huu inataka ionyeshe maajabu.
Inataka ionyeshe maajabu na maajabu inaonyesha Yanga, si ndio? Ndio maana nikakwambia hivi, Yanga imezaliwa mwaka 1935, Simba imezaliwa mwaka 1936. Mkubwa ni Yanga. Yanga Mungu amebariki. Mungu amebariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Imeingia kwenye hatua ya makundi Yanga. Kwa hiyo inapoendelea Yanga inakwenda klabu bingwa moja kwa moja. Wao wameishia chooni, sisi tunaingia mpaka chumbani.
Wao wameishia chooni, nyie mnaenda mpaka Neno moja kwa aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga African Haji Sunday Manara alisema kwamba ili kombe ni kombe la luza.
chumbani.
Nyie ni luza? Msemaji wenu wa Yanga alisema Sunday Manara kwamba ili kombe ni la luza.
Alisema kipindi yupo Simba au kipindi yuko Yanga?
Kipindi yupo Yanga amesema ili kombe ambalo nyewe jana mmeingia hatua makundi ni kombe la watu ambao walioshindwa, waliofeli maisha, ni luza.
Ila mimi sishangai Manara kuongea hivyo, si ndio? Hata nani rais wetu injinia. Umeona alivyoongea kwamba watu wamekula miogo, umeona, alafu wanakuja, au sio? Sisi tunaumia na Yanga. Umeona yale maneno maneno. Yale maneno maneno, matusi matusi. Umeona yamefanya, umeona na wachezaji kusimangwa simangwa, kutukanwa tukanwa. Yani yamefanya, si ndio? Watu wameenda kushinda na tumeingia makundi. Umeona? Ina maana hakuna kitu chochote ambacho kinafanya vizuri bila kupata changamoto. Sio, umenielewa?
Nakuelewa.
Hakuna kitu chochote kinachofanya vizuri na kupata mafanikio bila kupata changamoto. Huwezi kupata mafanikio kirahisi rahisi.
Lazima upate changamoto ndio upate.
Lazima upate changamoto ndio yani upate changamoto ya kuvuka moto. Yani mbele yako kuna moto, unatakiwa uvuke kwenda upande wa pili. Yani kule ndo kuna dhahabu. Kwa hiyo wewe uko huku ili kuifikia ile dhahabu, hapa katikati kuna moto. Kwa hiyo ule moto ukifanikiwa kuuvuka ule moto, dhahabu umechukua. Kwa hiyo hapa kabla hujauvuka ule moto, kuna changamoto lazima zikukute. Ukiwa kama mwanaume shupavu mpambanaji kama Yanga alivyokuwa mpambanaji, mwanaume shupavu, ile changamoto yote ile, si ndio? Mbele yake kuna moto, lakini changamoto ile kacheza nayo, kacheza nayo, kacheza nayo, matokeo yake kauvuka ule moto, kaichukua dhahabu. Sasa kuichukua dhahabu Yanga, basi huku Makolo Hawakupenda. Wakanuna.
Wakanuna.
Maneno yakaanza. Jana ujue nimekaa pale usiku, tunapiga story tu na ndugu zangu watu wa upande wa pili. Umeona? Tunaongea basi, mmoja akasema usinichanganye bwana. Nikamwambia ndugu yangu hasira zinatoka wapi?
Amekasirika.
Amekasirika.
Kwa kipi sasa?
Ndo hapo sasa, ndo subiri sasa ndo tunakuja. Nikamwambia ndugu yangu kwa nini umekasirika? Umeona? Ananiambia yani bora tungeua tu hivi vilabu viwili, Simba na Yanga. Umeona? Tukainyanyua Taifa Stars. Umeona? Taifa Stars inakufa, watu wote wameangalia tu Simba na Yanga. Yaani wote tumeangalia kwenye, tumeelekeza kwenye Simba na Yanga. Nikamwambia ndugu yangu, kwa nini nyuma ilo neno hujaongea kabla Yanga hajapita makundi? Leo hii Yanga ameingia kwenye makundi, umeona? Wewe unaongea kauli hiyo. Umeona? Kwa nini hujaongea nyuma kabla? Umeona? Akasema yani sisi wenyewe wana Simba ninavyokuambia, hatukupenda kabisa Yanga aingie kwenye makundi.
Anasema hivyo kabisa.
Anasema hivyo. Yaani hatukupenda kabisa.